Bwana Kileo, tuambie namna ambavyo of course mwisho wa mwaka ndio huu, watu wengi wanafanya sana miamala ya fedha ama kununua vitu mitandaoni. Unatushauri vipi?
La kwanza kabisa, hakikisha kwamba tovuti unayoitumia kufanya muamala ni salama. Na naposema ni salama kwa wewe kufanya muamala, inamaanisha kwamba inatumia, kuna channel tunaita secure channel. Unapoenda kwenye tovuti pale kuna kitu kinaitwa HTTP na kingine kinaitwa HTTP, alafu kuna kuwa na S. Na ukiangalia vizuri kwenye hiyo HTTPS inakuwa imewekwa rangi kama ya green na kuna kama kina alama ya kifunguo. Hiyo ndio channel salama. Hakikisha kwamba usithubutu kufanya muamala kama tovuti haiko na usalama huu ndio uelezea. Jambo la pili, huwa kuna baadhi ya tovuti zinakutaka uhifadhi taarifa zako ambazo umetoa, labda umeweka credit card namba yako, umeandika vitu vingi sana umevifanya, yaani unaambiwa uzisave zile taarifa zako. Kitu hicho pia ni cha kuzingatia. Swala lingine ambalo ni la msingi zaidi ni kwamba siku zote fanya hii miamala ama manunuzi kutoka kwenye zile company ambazo unazifahamu. Usifanye miamala kwa kampuni ambayo hauifahamu, lakini la zaidi unaiamini. Kitu kingine tunahamasisha watu, kama tunatumia hizi mobile apps, tunatumia hizi browsers ambazo zinatusaidia kuweza kufanya hiyo miamala kwenye mitandao, tuhakikishe basi tume update. Kuna update zimekuwa released recently, na hizi update kimsingi zinakuja kuziba mianya ya watu wasije waka fall victims. Lakini la mwisho tunawahimiza watu wahakikishe wanatumia kitu tunaita, watumie secure networks. Naposema secure networks, mara nyingi tunatumia wifi, kuna wengine wanatumia hizi mobile data. Mobile data ni nzuri, lakini kuna watu ambao wanatumia wifi. Wifi hakikisha kwamba iko secured. Wifi kama umeenda labda kwenye hoteli, kiwanja cha ndege ama sehemu nyingine ya umma, unaweza kukuta zile wifi za bure, zile wanaita free wifi. Zile mara nyingi zinakuwa si salama. Na tunasema si salama kwa sababu kuna uhalifu unaitwa man in the middle attack. Kuna uhalifu huo ambapo kimsingi mhalifu mtandao ana uwezo wa kuingilia cha communication ya wewe na labda na bank ama wewe na tovuti ambao unafanyia muamala, wakaingia hapo katikati wakaweza kupata taarifa zako au wakahamisha hata hiyo transaction ikaenda kwenye sehemu ambayo sio. Zile ambazo sio salama mara nyingi zinaitwa free hotspot ama free wifi, utazikuta ziko za namna hiyo. Hatushauri watu wazitumie hizo kwa ajili ya kufanya miamala. Tunashauri mara zote wahakikishe kwamba wanafanya miamala kwenye vile vitu ambavyo tunasema ni secured.
Ndugu yangu, huku tu katika ulimwengu wa kawaida tunaibiwa kindezindezi, yani mtu anakufuata na kupiga sound na kuchukulia hela. Kwenye huu ulimwengu usioonekana.
Ndio huo sasa, kwa maana unapokuwa unafanya transactions huko unatumia hizo free hotspot, kwa kuto kujua on the same time mtu anaweza kaingia pale naye anakunyoshea kati.
Bwana Yusuf, mazingatio gani mengine ambayo unatutaka tuyachukue?
Kwa kumalizia tu, kama niseme kwamba ni kitu ambacho cha msingi watu wanabidi vile vile wazingatie, wataalamu wa usalama mitandao si kitu kigeni, ni kitu kimekaa kwa muda. Kuna kitu tunaita WOT, Web of Trust. Tumekuwa tukikitumia, ni extension hii ambayo zinawekwa kwenye browsers kuweza kuwasaidia. Ni tools hii inaweza kuwasaidia kwamba kama una tovuti unaoitembelea ama account ambayo unaitembelea kwa ajili ya kufanya hiyo miamala ya kibiashara ama biashara mtandao ina changamoto, basi hii tools tunaita WOT itakusaidia kukualert. Huwa tuna rangi tatu kwenye hii tools, huwa na rangi tatu. Ina rangi ambayo ni blue, kuna ile yellow, alafu kuna red, lakini kuna nyingine moja inakuwa kama rangi ya kijivu, lakini ile ya kijivu inakuwa mara nyingi ni vitu ambavyo bado havijafanyiwa uchunguzi, lakini yellow, green pamoja na red ni zile ambazo tayari zimeshafanyiwa uchunguzi, na kama ikiwa ni green maana yake naambiwa hiyo ni good to use, haina shida itumie. Kama ni yellow wanasema kwamba ina mashaka, ina viashiria vya hapa na pale, lakini kama ni red maana yake wanakuambia hii tayari ni hatarishi, kimbia mara moja usitumie. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi, naomba Watanzania kwa ujumla na Waafrika kwa ujumla wazingatie katika kufanya miamala kwenye mitandao, hususan kipindi hiki cha festival season tunapoelekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Shukuru.
Haya, umeyasikia hayo, chukua tahadhari kwa kadri utakavyokuwa unaweza, ili najua fedha yenyewe tunaitafuta kwa tabu sana. Mtu akiichukua kizembezembe inauma sana. Namba ya simu Babra?
0759 95.